Msikilizaji, karibu katika sehemu ya 5 ya msimu wetu mzuri kabisa wa simulizi inayoitwa Wifi Mwenye Roho Mbaya. Sehemu ya 4 tulipoishia ni pale tulipojiuliza maswali ya kwamba je, mume wa Debora akijua mkewe amekufa itakuwaje? Na kwa hiyo Sofia ni mzima au amekufa? Lakini huyu Zamda aliyekuwa anayataka yalikuwa ni makubwa sana. Kwa nini asingeenda kuuliza kwanza kwamba inakuwaje ili tuone hatima yake? Hii ndiyo sehemu ya 4 tulipojiuliza maswali mara baada ya Zamda kusema hivyo, kwa sababu alijiamini sana. Alijiona kwa kuwa amemuua mtu mmoja pale nyumbani, basi kila kitu kitaenda sawa na huenda atakuwa yupo salama. Kumbe hakujua kwamba yule ambaye alikuwa amemuua pale nyumbani kwa kudhani ni Sofia, kumbe alikuwa ni Debora. Hii ni sehemu ya 5. Jambo la msingi na la muhimu zaidi ni kuhakikisha kwamba umesubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe miongoni mwa wafuasi wanaofuatilia simulizi za sauti kutoka hapa hapa Emotion Worlds, simulizi za sauti. Karibu katika sehemu ya 5. Binti Zamda anaendelea kutusimulia. Anasema, ilibidi Frank akubaliane na mimi, lakini hakuacha kuniuliza maswali mengi ambayo nilibuni majibu yake. Nilikuwa ni mtaalamu wa kubuni majibu papo kwa hapo, mithili ya mwanaume ambaye amefumaniwa hivi. Kila ambacho aliniuliza basi nilimjibu tena kwa ufasaha, kana kwamba nilikuwa nimeandaa, ingawaje yote yalikuwa na ya uongo, lakini alinielewa na safari yetu ya kuelekea ziwani ikaanza. Nikiwa sijui hili wala lile, nilipita Magomeni kwa yule mzee, kisha nikanyosha zangu hadi Mangamba ambako nilipiga kona na kuingia barabara kuelekea ziwani. Lisali moja mbele tulikuwa tumefika, ila nilishangaa kuona mganga akitoa mwili ndani ya kibanda na kuweka nje. Kiukweli msikilizaji, nilipigwa na butwaa huku nikiwa nimesimama, yaani kusimamisha gari kwa pembeni. Nilishuka haraka mno na kusogea karibu ya mganga. Kuna nini mganga? Nilimuuliza.
Umefanya nini Zamda? Nini umefanya? Nilikwambiaje? Licha mkufunzi wangu babu wa Rukala kukuelekeza, lakini umekosa. Umekosea Zamda.
Mganga alisema huku akipandisha maruhani yake. Unajua, nilikuwa nahisi ni kuchanganyikiwa zaidi. Nikatetemeka mwili, sikuelewa wapi nilikuwa nimekosea. Ilibidi nimwambie ukweli yule mganga baada ya kuona ananiletea za kuleta. Mganga, ulitaka nifanyeje? Nini yani mtu ananitukana mbele yangu, ananikejeli, anaongea sijui nini na nini. Mimi ni mtu ambaye nina moyo pia. Nilikuwa naumia. Niliumia kwa maneno yake.
Hasira zako ndizo zimepelekea kifo cha mwenzako. Amekufa Debora,
mganga alisema. Ilikuwa ni taarifa mbaya kwa Frank ambaye alikuwa amesimama kwa pembeni yangu. Niliona akichuchumaa na kufunua mwili wa Debora ambao ulikuwa umefunikwa. Alitoa nguo yote nami macho yangu yakatoa katika mwili ule. Nilishuhudia kitu cha ajabu sana ambacho sikuwahi kukishuhudia katika maisha yangu. Maeneo yote ambayo nilikuwa nimemchoma Sofia ndiyo yaliyokuwa yana alama katika mwili wa Debora, huku kisu kikibakia katika jicho lake. Frank alikaa kimya kwa muda huku akionekana kama mtu ambaye anafikiria jambo fulani hivi. Sikujua alikuwa anawaza nini. Alitoa simu yake na kuchezea kwa sekunde kama 40 hivi, alafu aliweka sikioni na kusogea pembeni kama mita 10 hivi. Lilikuwa ni eneo ambalo hata alipoongea na simu sikupata kujua wala kuelewa kwamba alikuwa anaongea kitu gani. Aliongea na simu kwa dakika 15, kisha alirudi tena katika eneo na mwisho akapiga picha kama 20 hivi za haraka haraka, kisha akanitazama. Chukua huu mwili tuondoke, Frank alisema huku akionekana kama alikuwa na hasira hivi. Tunakwenda wapi? Nilimuuliza. Twende, najua wapi tunakwenda, Aliniambia. Nikarudisha macho yangu kwa mganga ambaye hakuelewa nini haswa Frank alikuwa akimaanisha ama lengo lake lilikuwa ni lipi. Mimi mwenyewe nilizidi kuchanganyikiwa kwa maana Debora amefariki, lakini mume wake anasema kwamba tuondoke. Tunakokwenda ni wapi? Hilo ndilo ambalo lilikuwa swali ambalo hata hakunijibu. Nilimwambia mganga anisaidie kubeba mwili wa Debora, naye alifanya hivyo, ambako tulienda kuweka katika gari. Frank alikaa mbele ya gari nami nikapanda na kukaa pembeni yake. Aliwasha gari tayari kwa kuondoka. Sasa sikuelewa wapi tulikuwa tunakwenda, ila alinitazama na kuniambia, naomba uniambie ukweli, nini kinaendelea? Lilikuwa ni swali ambalo lilinifunga kabisa. Nikakumbuka uongo wangu wa hapo awali hadi niliona aibu kusema ukweli, lakini Frank hakuacha kunisisitiza kwamba anataka kujua ukweli. Sikuweza tena kumdanganya Frank, badala yake nilimwambia ukweli juu ya kile ambacho kimetokea. Nilimsimulia kuanzia mwanzo, yaani siku ya kwanza kuomba msaada kwa Debora, kuja kwa mganga hadi umauti unamfika. Masimulizi yangu yalimfanya Frank kufikiria kwa muda, kisha akashusha pumzi. Alinitazama kwa kitambo kidogo, kisha akasema, kwa hiyo mume wako ndio amefanya haya yote? Ndiyo, ni yeye pamoja na mama yake wameshirikiana katika hili, na Debora alikuwa kama sehemu ya msaada wangu wa muhimu sana. Unataka nimfanye nini sasa? Chochote kile ambacho wewe utaona kinafaa mfanye tu, chochote kile, nilisema huku nikiwa natetemeka mno, kwa maana nilihisi huenda lolote lingeweza kunikuta. Frank aliendelea kunitazama kabla kurudisha macho nyuma na kutazama mwili wa mke wake. Niliona akiwa na maumivu makali mno moyoni mwake. Maumivu haya yalitokana na kifo cha mpendwa wetu. Baada ya kutazama mwili kwa muda, alinigeuzia macho na kusema, ulishawahi kwenda Msumbiji? Hapana. Mume wako je? Alishawahi kwenda Msumbiji? Hapana, hajawahi kwenda. Nani kwenu aliwahi kwenda? Labda baba, ila sina uhakika sana. Okay, unatamani kwenda? Kama kutakuwa na uhitaji wa mimi kufanya hivyo, nitaenda. Okay, tunaanza safari ya kwenda Msumbiji muda huo. Tunapita barabara ya Kirambo boda. Huko ndiko ambako safari yetu itaelekea huko. Sawa? Aliniambia. Nilijikuta natetemeka kwa maana niliingia katika mpango mwingine mgumu sana ambao sikujua hatima yake ni ipi. Ama kweli safari moja huanzisha nyingine. Kutaka kutatua matatizo ya familia yangu hadi kuingia katika safari ya Msumbiji alikuwa jambo dogo hata kidogo. Nilianzisha safari ambayo sikufahamu tulikuwa tunaenda kufanya nini, tunafika kwa nani, lakini Franki ndiye alikuwa anajua dhumuni la safari hii ambayo aliifanya kuwa ya siri sana. Nakumbuka tuliondoka ziwani kwenye majira saa 11 hivi. Jua lilikuwa linaanza kuacha maeneo mengi ya Tanzania. Akili yangu ikawaza kuhusu Msumbiji, ikawaza kuhusu watu wa mpakani na hadithi ama stori za Al-Shabaab. Ama unavyojua kwa kipindi hichi kilikuwa ni kipindi ambacho kinatisha sana. Stori nyingi kuhusu kundi hili, unyonyaji damu, kuchuna ngozi. Basi mambo mengi yalikuwa yamejikita mipakani mwa nchi hizi mbili. Ilikuwa ni safari ya mwendo kasi ambao tuliotumia sana. Njiani tulipishana na watu ambao walikuwa kihama na kuelekea maeneo mengine, sikujua walikuwa kielekea wapi. Lakini tulipofika mpakani tulikuta watu wamehama makazi yao, huku milio ya risasi ikiendelea kusikika katika vijiji jirani. Wanajeshi walikuwa wanapigana na kundi hili la kigaidi. Lakini kilichoniuma ni kuona baadhi ya maiti za binadamu zikiwa zimetapakaa, huku wengine wakiwa hawana vichwa, wengine hawana mikono wala miguu. Nilikuwa nadhani masihara kuhusu hali inayoendelea huku, nilisema huku nikimtazama Frank ambaye aliendelea kuendesha gari bila hata hofu yoyote ile. Kila siku watu wanakufa. Nimepata taarifa nikiwa Uingereza. Sasa kwa nini wanauana jamani? Nadhani ni ufinyu wa akili.
na kutoelewa maana ya dini ni nini. Kwa nini wanapigana? Kisa ni nini? Wanaitana makafiri. Kuna watu wanataka kuvunja amani kwa kigezo cha dini. Mungu wangu, kina nani hao? Vijana wadogo tu ambao wanasema nguruwe ni haramu lakini wanahalalisha kuua. Unajua sisi wa Afrika tumepokea hizi dini kishamba sana. Hatujui zinafanya kazi gani na kwa nini zimeletwa kwetu. Ila ndio hivyo tena, watu wanakufa kila siku. Ukiwauliza utasikia tunataka wote wawe dini fulani, ila wao wenyewe wapo katika makundi fulani ya kupigana na kuua watu, ila hakuna maslahi ya watu binafsi kweli. Kwa maana ipi? Hakuna sehemu ambayo inakosa maslahi binafsi. Yaani namaanisha serikali sijui, it depend, inategemea, alisema Frank. Kisha alikaa kimya kidogo, akatazama macho upande wa kulia ambako kulikuwa na mtu aliyekuwa ameloa damu. Hakuacha kuomba msaada yule mtu. Mtu huyu alikuwa ni mmoja wa wahanga ambao nyumba zao zilichomwa moto. Franki alitaka kusimama lakini risasi mbili zilisikika na nilimwona yule mtu akidondoka chini. Unyama wa kutisha ulipita katika mwili wake. Alipoteza maisha mbele yetu tukiwa tunamuona kwa macho yetu mawili. Eti kwa msingi ule ni kweli Mungu atakupa pepo? Frank aliniuliza. Ila jamani, jamani, Mungu sio mjinga katika kuweka makundi na kutukutanisha pamoja. Yaani wewe Muislamu na mimi Mkristo tukawa tunaishi kwa amani kama hivi. Ila haya ya kuuana, kutengana, kubaguana yameletwa na hizo nchi za wenzetu huko. Alafu ukiwaangalia wenyewe wanaishi kwa amani tu, Frank alisema, kisha aliongeza mwendo katika gari. Kwa hiyo bado hujajibu swali langu. Okay. Upande wa pili unaweza kuhusika kwa maana mambo kama haya huwa yanatokea sehemu kama hizi hapa za kusini, ambako mara nyingi huwa kuna rasilimali za kutosha, sababu ni kaskazini mwa nchi fulani na kusini mwa nchi fulani. Hivyo mali kama madini, gesi na vitu vingine muhimu vinakaa. Kwa hiyo wanajua kwamba wakifanikiwa kuteka baadhi ya maeneo inakuwa ni rahisi kwao kupata kitu fulani, na hata ambao wanawapa nguvu silaha basi hutengeneza camp katika maeneo haya. Sasa maeneo kama haya, serikali wakishindwa kuweka ulinzi wa kutosha, unaweza kukuta mali zinakuwa za magaidi mara nyingi. Kwa nini sasa? Ni kwa sababu hii mikoa ya kusini, yaani sio Tanzania tu bali duniani kwa ujumla. Ukiangalia hata Somalia, kuna baadhi ya maeneo kama Kongo huwa inatengwa sana, yaani huonekana kama bondeni hivi. Kwa hiyo huku wahalifu huona ni rahisi sana kwao kuweka kambi. Frank alinieleza maneno haya. Nitashindwa kukuambia mengine ambayo alikuwa amenieleza, kwa maana ni masuala ya kisiasa, ya kidiplomasia sana. Tena alikuwa akichimba ndani ndani huko, sijui mara kuhusu jadi, sijui tamaduni, sijui hata mengine sikuwa naelewa. Na kibaya ni kwamba mimi na siasa tulikuwa tupatani kabisa, ila fahamu ya kwamba safari ilitua Msumbiji kwenye majira saa 7 usiku. Niliona akiendesha gari na kufika kwenye moja ya nyumba ambayo yeye aliingia ndani akiwa na mwili wa Debora. Kisha mimi nilibakia nje nikiwa katika gari nikiwaza kwa nini ameingia na mwili katika nyumba ile. Majibu ya maswali yangu niliyapata mara baada ya Frank kutoka ndani akiwa na karatasi ambayo ilikuwa nyeupe. Mkononi alikuwa ameshika kombe. Kisha akaniambia, umesema Sofia umemuua, si ndio? Ndio. Okay, sasa shika hii kombe, alafu andika hapa majina matatu ya Kazumar na mama mkwe wako, alisema na kunikabidhi kombe pamoja na karatasi. Unadhani hata nilichelewa kufanya kile ambacho aliniambia? Niliandika kwa haraka sana. Naye alichukua karatasi akaingia ndani kwa mara ya pili. Alikaa kama dakika 40 hivi. Nikamwona akirudi tena na karatasi, kisha alisema, kati ya watu hawa wawili nani ambaye unataka afe ili kesho tutakapomzika Debora basi yeye azikwe pia? Aliniuliza. Kiukweli msikilizaji, lilikuwa ni swali ambalo liliniweka kimya kwa muda mrefu.
Nikatazama majina yale ambayo yalikuwa mbele yangu. Nikafikiria kwa muda nani ambaye alitakiwa kuwahi kuzimu. Kwa kweli huu ulikuwa ni wakati mgumu. Nilikaa kimya nikimtazama mtu ambaye namsimulia, kisha nikamuuliza, samahani, ulisema unaitwa? Lilikuwa ni swali ambalo hata huyu mtu hakunielewa au hakulielewa kama ndio niliyokuwa namuuliza. Nadhani alihisi ni sehemu ya masimulizi yangu. Mbona kimya? Nakuuliza, nilirudia tena kusema. Kumbe ni langu. Sasa kumbe ukajua nini? Oh, hata sijui nisemeje. Lakini naitwa Shaibu. Oh, kumbe. Kwa hiyo kama ungekuwa wewe umepewa haya majina, ungemchagua nani? Nilimuuliza Shaibu. Hapa ningemchagua Shaibu. Kwa nini? Niliweka swali langu, kisha nikachukua savana yangu, nikaitazama kama imeisha ama bado. Lakini ilikuwepo katika chupa. Nilipiga funda moja na kuendelea kumsikiliza msikilizaji wangu ambaye sasa hivi alikuwa ndio mwongeaji. Unajua, nadhani yeye ndio chanzo cha kila kitu. So ningemchagua yeye. Vipi wewe? Ungemchagua nani? Mwanaume huyu ambaye alijitambulisha kwa jina la Shaibu alisema. Nikamtazama kwa dakika 2 hadi 3. Nikaweka tabasamu nzuri, mdomo wangu ukajiandaa kujibu kile ambacho nilikuwa nimemuuliza. Baada ya kuandaa mdomo nilisema, mimi nilimchagua Mama Kazumar. Nilimjibu na kumpa uwanja mpana wa maswali kama angekuwa nayo basi. Niliona akipeleka mikono yake kichwani na kushika kichwa. Nahisi aliona nimekosea sana. Kwa nini? Kwa sababu nilitaka kumfundisha adabu. Nilitaka kumfanya aione dunia chungu. Unajua, muda mwingine kifo hufanya watu kupumzika na maisha, lakini adhabu mbalimbali kama vile maradhi, kufiwa na vinginevyo vinafanya watu wawe wenye akili sana duniani. Nilidhani kwamba kumtoa mama mkwe basi kungepelekea moja kwa moja umaskini katika maisha ya Kazumar, kwa sababu asingempata mtu wa kuzaa naye, na hilo ndilo lililokuwa wazo langu, nilimueleza. Yule mtu alinitazama kwa umakini mno. Kichwa chake nahisi kilikuwa na maswali mengi sana kuhusu mimi. Nikamuuliza kama alikuwa na swali lolote lile ili tujadili ama nimjibu, lakini alisema hana swali lolote. Sasa sijajua kama alinificha ama alikuwa anaunga mkono kwa kupiga makofi kama wapendekezaji na walalamikaji pale bungeni. Mimi sijui. Kwa kuwa aliniunga mkono hadi nilijiona nina nafasi nyingine ya mimi kuendelea kumsimulia mambo yalivyokwenda. Basi nikatupa jicho langu kwa mume wangu ambaye alikuwa pale mlangoni akiendelea kusimama. Nilimtazama kuanzia juu hadi chini na kurudisha macho yangu kwa Shaibu. Nikaendelea na masimulizi yangu kwa kusema, nilipomchagua basi Frank alirudi tena ndani akiwa na ile karatasi, lakini hakuchelewa sana. Alirudi kama dakika 40 hivi akiwa na mwili wa Debora ambao aliuweka mabegani. Basi tulianza safari ya kurudi Tanzania huku tukiwa tunapiga soga za hapa na pale. Frank alikuwa akijaribu kunichekesha, lakini mimi akili yangu iliwaza zaidi kuhusu maisha ambayo nilikuwa nayapitia, kuhusu kesho yangu ambayo sikujua ingekuwa ni ya rangi gani, kwa maana kila siku ilikuwa inakuja na jambo jipya. Tulifika mpakani kwenye majira saa 2 asubuhi. Hali ya amani ilitulia huku baadhi ya askari wakiendelea na doria za hapa na pale. Tulivuka kisha safari yetu iliingia Tanzania. Nakumbuka tulifika nyumbani kwenye majira saa 7 hivi mchana, lakini tulikuwa tumechoka mno. Unaweza kuondoka tu, alinieleza Franki huku tukiwa kwake. Na vipi kuhusu mazishi? Kesho tutazika, ila hadi tujue kama mama kafariki au la. Ina maana asipofariki hatuwezi kuzika. Sawa, basi utanijuza, nilisema na kuondoka zangu. Lakini nilipofika njiani niliona napaswa Kubadilisha mwendo. Nilipofika nyumbani sikubahatika kumkuta mtu yeyote yule, sijui walikuwa wamekwenda wapi. Nami niliingia ndani na kuendelea na mambo yangu, ila jambo la kwanza kabisa kulifanya ilikuwa ni kwenda katika dressing table, nikatazama kama kulikuwa na mtu mwingine nyuma yangu. Safari hiyo hakukuwa na sura ya mtu yeyote yule ambaye nilikuwa namuona, isipokuwa ni mimi mwenyewe. Nikajua kwamba tayari mama kafariki. Nitake nini kingine zaidi ya kufungulia muziki tu? Nilifungulia muziki, kucheza na kuimba. Furaha ilikuwa ni mbele yangu, kwa maana nilishakamilisha kile ambacho nilikuwa nahitaji. Nisamehe Debora rafiki yangu, nisamehe sana kwa maana nimefanya kosa kukuangamiza rafiki yangu. Najua umepumzika hivi, lakini kila kitu huku duniani kitaenda sawa mpendwa wangu. Nilisema maneno haya huku nikiendelea kucheza muziki, lakini nikiwa ni mwenye furaha. Hafla geti lilifunguliwa na gari liliingia. Hakuwa mwingine bali alikuwa ni mume wangu na Sofia. Walipofika walisimamisha gari na kuwahi ndani. Walinigongea mlango nami nilitoka nikiwa ni mwenye furaha mno, ila nilishtuka kumwona Sofia bado akiwa hai. Nikasema, "He, ina maana wewe bado mzima?" Nilishangaa mno kumwona Sofia akiwa hai. Ulijua kwamba nimekufa, si ndio? Ulijua kwamba nitakufa eh? Sasa nakwambiaje, mbona utaisoma namba mwaka huu? Aliniambia Sofia kwa kufoka, lakini mume wangu alimtoa na kunivuta pembeni, kisha alisema, mke wangu, unasemaje? Hapana, nakuomba usiwe mkali, naomba unisikilize. Kaka, unaongea naye nini huyu malaya mkubwa? Huyo kuondoka. Sofia alibotuka. Tuliza kipwipwi changu doa wewe. Nami nilimjibu kwa dharau. Mume wangu aliendelea kunituliza, lakini sikuelewa kwa maana Sofia alikuwa akinijibu shombo mno. Nikapatwa na hasira kupitiliza. Nilipiga hatua kumfuata, lakini alikimbilia nje. Ilibidi mume wangu afunge mlango, kisha akasogea karibu yangu na kusema, naomba tuzungumze. Kuhusu nini na wewe? Naomba unipe nafasi kuzungumza tafadhali, mke wangu. Poa, nilisema huku nikiwa na hasira mno. Wanasema hakuna mkate mgumu mbele ya chai, si ndio eh? Wanasema wanaume ambaye umetoka naye mbali akija na riwaya za historia yenu akakudondoshia machozi na mwisho utamsamehe tu eti. Na kuuliza msikilizaji, wewe utamsamehe? Nilikuwa hivyo kwa maana siku hii mume wangu alianza mbali kabisa kwa kusema, Zamda, huenda mimi ni mkosefu na ni msaliti katika moyo wako kuliko hata wasaliti wote ambao umewahi kuwaona duniani katika macho yako. Zamda, huenda mimi ni mjinga na mshenzi, mimi ni mpumbavu kuliko wapumbavu wote ambao waliwahi kusifika katika dunia hii. Nimekuwa nikikudharau, nikikudhalilisha na kukufanya kuwa ni mwanamke ambaye uchukie ndoa yako. Zamda, labda nikuambie kitu, lakini vipi, upo tayari mke wangu? Mume wangu alisema kwa kuweka kituo. Alikuwa ni mpole sana, tena akiongea kwa kuachacha maneno. Kwa kifupi niseme kwamba alikuwa na busara kama za mzee wa miaka 150 aliyejikataa tamaa ya maisha. Alikuwa ni mtu ambaye kama akili zimemrudi sawa. Zungumza yake ilitulia mno, utadhani alikuwa katika mahojiano kuthibitisha kwamba amepata kazi sehemu fulani. Baada ya kuniuliza nilikaa kimya. Macho yangu yaliangua machozi kutokana na hasira ambazo nilikuwa nazo. Nikamtazama mume wangu kwa hasira, kisha nikasema, tafadhali niache, niache nipambane na maisha yangu. Hapana Zamda, na kuachaje? Tumetoka mbali eh? Na kuachaje sasa? Ina maana umesahau kipindi tunalala chini, halafu unasema kwamba mume wangu tupambane ili tufanikiwe. Umesahau hayo yote? Sio kwamba nimesahau, lakini sitaki kuishi wala kuendelea na wewe tena. Sitaki, niache Kasmar. Nahitaji amani katika moyo wangu. Zamda, ina maana umesahau ahadi yetu?
Umesahau kama tuliapa hadi kifo? Sitaki, sitaki. Endelea na mambo yako, mimi niache. Niache nipambane na maisha yangu. Niache, nimesema. Zamda, kwa nini unashindwa kunipa nafasi mara ya pili ili unisikilize? Mimi sawa ni mkosefu, nimekubali. Ndio maana niko mbele yako kukuomba msamaha. Nimekosa mimi, nimekosa. Mume wangu alizungumza huku machozi yakiendelea kumtoka. Nilianza kumwonea huruma, lakini nilipokumbuka aibu ambazo nilikutana nazo katika maisha yangu, basi huruma yote ilinitoka. Nikamtazama mara moja, mara mbili na kisha nikamuuliza, kwa nini ulishiriki katika uchawi na mali za masharti? Mke wangu, sio mimi huyo. Sio mimi kabisa. Ni nani sasa? Ni nani? Naomba uniambie. Mama pamoja na Sofia, wao ndio waliniambia nifanye haya yote. Bila wao nisingeweza kufanya kweli. Na kuambia mke wangu. Kwa hiyo ukashindwa kumwambia mama kwamba sitaki, au ukashindwa kunisikiliza mimi mke wako? Ningesemaje wakati alinitishia kuniua? Alinitishia hivyo. Mume wangu aliendelea kuzungumza huku machozi yakiendelea kumdondoka. Niko tayari kumfukuza hata Sofia, kwa maana mama tayari amefariki. Niko tayari, hakuna kitu ambacho nahofia kwa hivi sasa. Ndio maana nimefunga mlango. Nisamehe mke wangu. Mume wangu aliniambia. Nilikuwa njia panda mno, lakini nikajipa muda wa mimi na kichwa changu katika kuchukua maamuzi, kwamba niliondoka pale nyumbani nikaenda kunywa, na ilipofika usiku kabisa nilirudi, ambako nilikuta watu mbalimbali wakiwa pale nyumbani kwa ajili ya mazishi. Nami sikutaka hata kuwaongelesha. Niliingia ndani ambako nilifika hadi katika chumba cha mume wangu. Nilifungua na kuingia ndani, nikakusanya kila kitu nilichokuwa nakijua kinahusu makaratasi. Nilienda kuchoma moto. Watu waliokuwa wakiniona walijithibitishia kwamba mimi nilikuwa ni mchawi mkubwa, kwa maana sikuonesha hata dalili ya kuguswa na msiba ule mzito ambao ulikutanisha watu mbalimbali. Siku ya kwanza ikaisha hivyo. Siku ya pili ilipoingia, ilikuwa ni siku ya mazishi kwa Debora pamoja na mama mkwe, ambapo mimi nilienda mtu wangu. Si imeandikwa kila mmoja atabeba msalaba wake? Basi niliubeba wa Debora katika mabega yangu. Nilikuwa na mfu katika bega langu. Ulikuwa ni wakati mwingine mgumu sana katika maisha yangu, kwa maana nilimpoteza mtu ambaye nilikuwa nampenda sana kutoka moyoni mwangu. Pole sana Franki. Najua mimi ni mkosefu wa haya yote, nilimwambia Frank mara baada ya mazishi kumalizika, ambapo tulisimama karibu na kaburi la Debora. Usijali, kila kitu kinatokea kwa sababu. Kweli kabisa, ila naomba nikushirikishe kitu kama hutojali. Kipi hicho? Frank aliniuliza. Ilibidi nimwambie ukweli kuhusu mume wangu na vile ambavyo alikuwa akiniomba msamaha. Sasa kuhusu mume wako bwana, niliongea na wale jamaa wakasema kwamba kama kila mtu katika familia yako wamefariki, basi unaweza kuendelea na mume wako, lakini kama hayupo usiendelee. Mbona unaguna? Au bado Sofia yupo hai? Frank aliniuliza. Ilibidi nimfiche huku nikiwa na mategemeo kwamba nikirudi nyumbani basi nitaongea na mume wangu ili aweze kumfukuza Sofia pale nyumbani, kisha sisi tuishi kwa amani. Hapana, hayupo. Safi. Sasa hivi utakuwa na uwezo wa kushika mimba. Hebu shika hii hapa. Alinipa na tende ambayo aliniambia nile. Nilifanya hivyo. Nilikula ile tende. Tulijikuta tukizungumza mambo mengi na mwishowe nilirudi nyumbani ambako jambo la kwanza lilikuwa ni kuzungumza na Kazumar ambaye naye alikuwa tayari amemaliza kumzika mama yake. Dunia tunayoishi kila mmoja anafanya makosa. Naomba nikusamehe, lakini huyu Sofia sitaki nimuone tena, nilisema huku nikimtazama Sofia ambaye aligeuka upande wa kulia.
Sawa mke wangu, nimekusikia, asante, aliniambia Kazmar. Unajua kwa nyakati hizi sijui nilirogwa ama nisemeje, lakini sikumkumbuka kabisa mganga wala yule mzee hata kuhusu kwenda kuwauliza kama niko sahihi au la. Kikubwa ambacho nilikiona cha muhimu ni kumpa msamaha mume wangu ili maisha yaweze kuendelea. Maisha mapya, maisha mazuri yenye furaha kwa upande wangu yalianza. Yalikuwa ni maisha ambayo nililiona tabasamu kila dakika mbele yangu, kwani Sofia aliondoka kama wiki mbili mbele mara baada ya kumzika mama mkwe na Debora. Alienda kwao na Lendele ambako alikuwa amejengewa nyumba, nami nilibaki pale nyumbani nikiwa na mume wangu tukiendelea kusukuma gurudumu la maisha. Kama unavyojua wapambanaji huwa hawachoki. Msamaha wangu ulibadilisha kila kitu katika maisha yangu na mume wangu pia. Alikuwa ni mwanaume anayejali, anayethamini na kumpetipeti mwanamke vizuri. Alikuwa akinifanya kama mtoto mdogo hivi. Yaani naweza kusema yule Kazmar ambaye alikuwa mwanzo wakati tunaanza maisha, basi ndiye aliyekuwa huyu hapa. Yaani kama yule maromboso tu wa Wasafi anavyoimba, huyu hapa huyu ananipenda, huyu hapa huyu. Basi hakuwa mwingine bali ni mume wangu bora kwangu, bali alikuwa ni mwanaume ambaye alisimama mbele ya wafanyakazi wetu na kusafisha makosa ama dhana ambazo wao walikuwa wanawaza kuhusu mimi. Aliwatishia kwamba endapo mtu akidiriki kusema kuwa mimi ni mchawi, basi atamfukuza kazi. Huyu ndio Kazmarese. Alikuwa ni Kazmar ambaye anajua kutumia vizuri katiba ya mahusiano ya mwaka 1978 kifungu cha pili ibara ya 4 hadi ya 5 kama inavyosema. Ngoja niweke nukta kwa kufurahi kidogo. Hivi unajua katiba mapenzi wewe? Niambie msikilizaji kupitia comment, lakini pia kupitia like au subscribe. Mimi nitajua tu kwamba umenielewa kwa uzuri kabisa kwamba mwanaume yeyote aliyekuwepo katika ndoa na mahusiano, nisikilize vizuri, anatakiwa kumtetea mwanamke wake kwa makosa yote atakayoyafanya mbele za watu kwa namna yoyote ile, pasi kuonesha amekwazika na kosa alilolifanya mwanamke huyo. Twende sasa. Kisha amuonye chumbani wakiwa wawili kwa kutumia maneno mazuri na yenye staha, wala asidiriki kumpiga. Ndio huyu alikuwa Kazmar. Naweza kusema alikuwa ni mtu mpya mwenye kujua mahusiano ni nini ama ndoa ni nini. Alinitetea palipobidi, tena alikuwa akinifanya nijione ni mwenye thamani katika huu ulimwengu. Pindi nilipofanya kosa hakudiliki kusema kwamba hili lilikuwa ni kosa endapo tukiwa mbele za watu, lakini kama tungekuwa chumbani basi angeniambia asubuhi ulifanya hiki na kile, sio kizuri kwako na kwangu, naomba ujirekebishe, sawa mke wangu? Basi alikuwa ananiambia hivyo. Sasa vuta picha, mtu anakuambia maneno kama haya halafu anamalizia na neno sawa mke wangu. Yaani nilikuwa na furaha bwana, asikwambie mtu. Baada ya maisha kawaida kurudi, basi nilirudi tena ofisini kwangu, nikawa nafanya majukumu yangu kama ilivyokuwa kawaida. Na pindi jioni ilipofika, basi mume wangu alikuja kunichukua na kunipeleka nyumbani, kwa kuwa yeye ndiye aliyekuwa dereva. Maisha haya yalikuwa na furaha mno. Nilikuwa nahisi amani katika maisha yangu na kutamani kuwa isitokee siku mambo yakaja kuvurugika. Nilikuwa nikitembea basi muda wote na tabasamu. Nilikuwa ni mtu mwenye furaha mno kuliko hata ilivyokuwa kawaida. Hatimaye mwezi wa kwanza ukakatika na kuingia mwezi wa pili. Katika mwezi huu nilipokea taarifa mbaya ambazo zilimhusu Frank Patrick. Alipata ajali katika mlima wa Namnyamba ambako alikwenda kufanya shughuli zake za kibiashara. Kifo kikamsabahi, alipoteza maisha. Ilikuwa ni taarifa ambayo ilinisikitisha sana katika maisha yangu, kwa maana Frank nilimchukulia kama mtu mmoja wa watu ambaye alirudisha amani ya watu wengine waliovunjika mioyo, hasa kwangu tangu aliponipeleka Msumbiji.
na kunirudisha, lakini maisha yake hayakuwa marefu sana. Labda alikuja kwa lengo la kunipa furaha tu. Nadhani Frank alikuwa amemkumbuka mke wake. Nadhani alipendelea sana kwenda kupumzika na Debora huko mbinguni. Basi tulimzika. Ndugu zake walikuja kuuza mali zote ambazo alikuwa akizimiliki kama vile maduka, mashamba na maeneo mengine ambayo hata nilikuwa siyajui. Kisha hao wakaendelea na mambo yao. Kwangu mimi naweza kusema kwamba hili lilikuwa ni pigo kubwa sana. Ingawa nilikuwa naumia moyoni, ila sikutaka kumuonesha mtu kiasi gani kwamba nilikuwa naumia. Hili likapita, ila likaja tukio lingine la kuugua kwa Sofia. Alikuwa akiumwa kwa kutoka damu sehemu za siri na hatukujua tatizo ni nini. Mimi binafsi sikuwa najishughulisha naye kwa kuwa zilikuwa haziivi tangu nimfukuze pale nyumbani. Hivyo mume wangu pekee ndiye alikuwa akienda kwake na jioni angerudi kisha angenipa taarifa juu ya maendeleo yake. Wanasema adui muombee mema. Kwangu mimi haikuwa hivyo bwana. Nikambambikiza mabaya kupita maelezo. Nilikuwa nikiomba afe ili watu wale, alafu maisha mengine yaendelee. Si unajua wali wa marehemu bwana. Ni mtamu na ndio maana watu hawachi kupika. Unadhani nini? Sasa kuugua kwake ni kwamba mume wangu alitaka amlete Sofia pale nyumbani ili aweze kupata huduma kwa haraka, kwa kuwa sisi tulikuwa karibu na hospitali za hapa mkoani. Kwa hiyo siku moja alinishirikisha hili jambo wakati tukiwa ofisini. Yaani yeye ndiye aliyekuwa amenifuata. Anaendeleaje Sofia? Nilimuuliza akiwa amekaa mbele yangu huku amejiinamia. Sophie anaumwa. Anaumwa sana kiasi kwamba anashindwa hata kutembea. Mungu wangu, ina maana zile dawa ambazo ulimpelekea hazijamsaidia chochote? Binafsi yangu mimi sielewi, ila nimekuwa nikichanganyikiwa na sijui hata nifanyeje. Sasa itakuwaje? Na kuomba mke wangu tuishi na Sofia pale nyumbani ili unadhani hata alimaliza kuzungumza yule? Nilimkatisha kwa kusema aje yeye, mimi niondoke ili nikaanzishe maisha yangu mengine. Siko tayari kukaa naye hata iwe vipi. Sikuwa tayari kuishi na Sofia. Sikuwa nimepanga kabisa kwamba angekuja kuishi na mimi katika maisha yangu haya mapya. Mke wangu, ile ni damu yangu. Kuna leo na kesho za muda. Kwa alionifanyia, kwani hakujua hilo kwamba kuna leo na kesho? Hii ndio kesho yake. Kazumari, kuwa mwelewa, sio lazima usaidie kila mtu. Kama umempatia daktari inatosha, acha hayo mengine yakupite bwana. Unataka kumleta pale nyumbani ili iweje? Unataka aanze kuniambia mimi mchawi, si ndio? Hapana, sio hapana. Fikiria maisha ambayo tuliishi, halafu leo unasemaje sijui nini na nini. Huko kuumwa kwake atajua mwenyewe. Mimi sina mpango kwa kweli. Nilizungumza kwa hasira mno. Hili likapita, huku mume wangu akiniambia kwamba yeye ataendelea na matibabu kwa ndugu yake hadi pale ambapo atakaa sawa, kisha atamwacha pale na liendele akiendelea na maisha yake. Nami nilimkubalia kwa kuwa haikuwa ni kumleta pale nyumbani. Nakumbuka wiki kama moja hivi ya kuugua kwa Sofia, aliweza kupona na maisha karudi kama zamani, huku mume wangu akiwa ni mtu wa biashara zake zaidi. Siku moja tukiwa chumbani, aliniambia kwamba atakuwa na safari ya kwenda Dar es Salaam ambako angekaa kwa mwezi mmoja. Sikujua alikwenda kufanya nini au sikujua anakwenda kufanya nini, lakini kitu ambacho alinieleza ni kwamba kuna mzigo anaofuata bandarini ambao umekwama kutokana na masuala ya kutolipa kodi, hivyo atarudi kama ikikamilika. Kwa kuwa nilikuwa sielewi kwa undani namna ambavyo kodi wanalipa, basi niliona ni sawa tu. Siku ya kuondoka ilipofika, mume wangu aliondoka huku akiniacha mwenyewe pale nyumbani, lakini hakuacha kunisisitiza kwamba niwe makini katika uendeshaji wa kampuni na biashara kwa ujumla. Nami nikamwambia kwamba usijali, kila kitu kitaenda sawa. Nakumbuka siku ya kwanza kabisa mume wangu anaondoka pale nyumbani, Usiku ulipofika nilianza kuhisi hali ya kiutofauti hivi. Ilikuwa ni majira saa 4 usiku, niko zangu chumbani nikiangalia baadhi ya picha ambazo tulipiga siku yetu ya harusi. Mdomo wangu haukuacha kuangua kicheko kwa maana nilikutana na sura za ajabu. Hata kama zilikuwa ni sura zetu, lakini zilinikumbusha mbali sana. Tulikuwa tukionekana wabaya sana. Ama kweli tafuta hela ili ujue sura yako halisi ilikuwa ni ipi. Just imagine kwamba uiangalie picha ya Diamond Platnumz ya miaka kadhaa iliyopita na picha yake ya leo. Utagundua tu kwamba ukiwa na pesa ni hali ya kutoka uzeeni na kuja ujanani. Au nakosea msikilizaji wangu? Unajua wakati naangalia zile picha tulikuwa tukionekana wabaya sana. Ama kweli tafuta hela ili tujue sura yako halisi. Nikiwa katika kicheko cha furaha, hafla kioo cha dirisha kilijifungua chenyewe na kusogea pembeni. Upepo baridi ukaingia ndani kwa pamoja. Kwa nje kuna mvua ama? Nilisema, kisha nikaenda kufunga kile kioo kwa kutumia lock ili zisiweze kujifungua. Nikarudi tena kitandani kuendelea na kuangalia zile picha, ila nilishangaa kuanza kuona dirisha linajifungua tena. Hapa sasa wasiwasi ukanipata ghafla. Akili yangu ikawaza kuhusu jambo baya. Niliona bora nitoe simu yangu na kumpigia mume wangu kisha nimueleze kile ambacho nilikuwa nakipitia wakati huo. Babe, naona kama dirisha kila nikifunga linajifungua lenyewe, nilisema. Usijali, ni hali ya kawaida. Hadi naogopa. Hapana bwana, usiogope kipenzi. Mbona kila siku huwa linajifungua? Halafu hakuna kitu ambacho kinaweza kukutokea. Wewe liache tu. Mume wangu, lakini mimi naogopa. Zamda mke wangu, unajua nilishindwa kukuambia tu, lakini hilo dirisha usifunge. Sawa mke wangu? Mume wangu aliniambia huku akiongeza maneno mengine ya kuchechuana ambayo yalinipa na hisia mwilini. Sasa nikawa nawaza kwa nini mume wangu ameniambia kwamba nisiwe nafunga dirisha. Maswali yalipokuwa mengi pasi hata kupata majibu, niliachana nayo. Nilijikuta na muamini na kuacha lile dirisha likiwa wazi, kisha nililala zangu. Usingizi ukanipitia huku dirisha likiwa wazi. Ndoto ndefu ya kuchechuana ama kudinyana na mume wangu ikanifika. Niliota napewa vitu vinono na vitu vitamu. Mume wangu alikuja na kulala pembeni yangu, kisha alinitomasa katika kila eneo ambalo huwa anafanya hivyo. Alinifanya nilihisi mtu mwenye furaha iliyopitiliza. Nafsi yangu ikafurahi hata pale ambapo yeye alifika mshindo wa kwanza, na huu ndio ukawa mwisho wa ndoto yangu. Nilishtuka na kujipapasa kitandani huku nikitamani kumuona mume wangu, ila niliacha kupapasa mara baada ya kuhisi kama kuna ubaridi katika sehemu yangu ya siri na uteute hivi. Niliamua kutazama vizuri kwamba kuna nini. I say, niliona mbegu za mwanaume zikiwa ni nyingi mno. Yaani unaweza kusema nilikuwa nafanya mapenzi na mwanaume ambaye ametoka jela akiwa na ugwadu wa kutosha. Msikilizaji, hivi inawezekana mtu kuota kama alivyoota Zamda alafu akakutana nazo kweli? Ni upi uzoefu wako katika ndoto nyevu kama hizi? Ama ndio uchawi unaanza tena? Kwa nini ameambiwa asiwe anafunga dirisha naye akakubali? Basi Zamda anaendelea kutuambia kwamba nilikuwa katika njia panda kwa kweli, kwa maana haikuwa hali ya kawaida kwangu. Huko nyuma niliwahi kuota ndoto mbalimbali, lakini hii ya leo ilikuwa ni kiboko mno. Hapana, hii hali si ya kawaida. Inawezekanaje? Niliendelea kujiuliza nikiwa kitandani. Kwa kuwa zilikuwa ni nyingi sana, basi nilienda kuoga ili kuweka mwili wangu sawa. Nilioga na nilipomaliza nilirudi tena kitandani, kisha nikabadilisha shuka na kulala zangu. Usingizi ulikuja japokuwa ulikuwa ni wa mashaka sana, lakini niliweza kulala na kuamka asubuhi ya saa 12 kama ilivyokuwa kawaida yangu.
Kitu cha kwanza kabisa kukifanya ilikuwa ni kuwasiliana na mume wangu ambaye aliniuliza kwamba umeota nini usiku, ila sikudiriki kumwambia kutokana na hofu. Nilihisi kwamba huenda mume wangu angedhani nimefanya mapenzi na mwanaume mwingine. Kama unavyojua ninyi wanaume masuala yenu na vile hampendi mwanamke awe malaya, ndio kabisa, ni bora mwanaume akaharibu kuliko mwanamke akaharibu. Mwanaume akiharibu vinaongeleka, lakini mwanamke akiharibu basi ni talaka. Akaniuliza kwamba hujaota kweli mke wangu? Mume wangu aliniuliza kunisisitiza sana. Ndiyo, sijaota. Nawe umeota nini? Nikamgeuzia kibao cha swali. Hata mimi sijaota pia. Labda kwa kuwa wewe umeshindwa kuota ndio maana mimi sijaota. Muone huko. Basi poa, acha niwahi zangu kazini kuweka mambo sawa. Poa. Lakini mwambie Ramrat hela yake nitamuingiza nikirudi, kwa maana kuna mambo naweka sawa. Alafu huu mfumo mpya sitaki watu wengi ujue. Umesikia baby? Sawa, usijali. Nakupenda sana mke wangu. Nakupenda pia. Nilisema na kuagana naye. Baada ya kuagana naye nilikwenda kuandaa chakula cha asubuhi hadi kilipokuwa tayari, kisha nilikula, lakini hakikuwa kitamu kutokana na kuzoea chakula cha watu wawili. Nilikuwa na misi sana mume wangu, tena sana, hata nisiwe muongo bwana. Nilikuwa na misi kule kunilisha kwake, huku akinitazama usoni na kunikonyeza ama kunitania kidogo majina ya wanyama kama vile sungura, mara paka. Muda mwingine alikuwa akinisifia pia. Kazumari alikuwa ananipetipeti na michezo mingine wakati wa kula. Hakuwa na kisilani sana kama ilivyokuwa kwa wanaume wengine. Kutokana na hali hii, nilijikuta naacha chakula kisha niliondoka zangu nyumbani kuwahi ofisini. Nikiwa barabarani huku naendesha gari, sikuacha kumkumbuka au sikuacha kukumbuka kile ambacho kilikuwa kimetokea usiku wa jana. Nikajiambia kwamba anatakiwa kumuuliza mmoja wa wafanyakazi wangu kama naye alishawahi kuota ndoto kama yangu, yaani kufanya mapenzi katika ndoto, alafu ukutane na mbegu za mwanaume za ukweli. Basi nakumbuka nilifika kazini kama kwenye saa 2 hivi, nikaweka mambo yangu sawa hadi nilipomaliza. Mume wangu akanipigia simu na tuliongea mambo mengi mno, huku akinisisitiza kwamba niwe makini na wateja ambao wangekuja pale kazini, pamoja na kuniambia kwamba asipatikane mtu yeyote ambaye angeweza kuniambia jambo nami nikamsikiliza. Sikiliza Zamda, Usipokee ushauri wowote ule kutoka kwa shoga yako, rafiki yako ama mtu ambaye humfahamu kuhusu mahusiano yetu, na usimueleze mtu yeyote kwamba mimi nimeenda wapi. Right? Kwa nini baby? Tunazungukwa na wachawi wengi sana. Watu wengi wanatamani kuwa kama sisi. Kwa hiyo usitoe siri zetu zozote wala kinachoendelea nyumbani. Sijui unanielewa vizuri ama unanisikia vizuri? Ndiyo mume wangu, nimekusikia na kukuelewa pia. Sawa mke wangu, najua una mashaka, ila sifanyi hili ili kukutisha, bali jua kwamba watu ni uyoga ama vinyonga, watu wazuri na watu ni wabaya. Nakupenda baby. Hivyo mume wangu alikuwa akiniambia. Nikajiona nimepata mwanaume sahihi katika maisha yangu. Nikajiona mimi ndio nimekuwa mwanamke wa kwanza kupendwa kwa dhati katika huu ulimwengu kuliko wanawake wote. Maneno yake kaharibu kile ambacho nilipanga kuwauliza wale wafanyakazi. Yaani hadi jioni inaingia sikuweza kuongea na mtu yeyote yule, na hakuna ambacho kiliendelea zaidi. Sana sana tulizungumza mambo ya ususi, saluni inaendaje na biashara nyingine mbalimbali za wafanyakazi ambao walikuwa wakija kuleta oda za wateja. Jioni ilipofika nilifunga safari ya kurudi nyumbani. Nikafika, lakini upweke ukanipokea. Nyumba nikaiona kubwa kuliko kawaida. Akili yangu ikatamani walau nipate mtu wa kupiga naye story. Kwa kweli, maana nilitazama runinga hadi nilipochoka. Chakula chenyewe hakikuwa na ladha. Si unajua tena ukizoea kuwa watu wawili, yani kifupi nilikuwa boredom. Maisha yameharibika. Hamu ya kutaka mume wangu awe katika eneo lile ikaongezeka zaidi, lakini sikuweza kufanya lolote zaidi ya kuwasiliana naye. Mume wangu, fanya urudi, mwenzio nakukumbuka bwana, nilisema wakati nikiwa nazungumza na mume wangu huku nimejilaza katika sofa. Najua mke wangu, lakini acha kwanza tupambane kukamilisha huu mzigo. Yaani kama nikikamilisha, mbona nitakuwa miongoni mwa matajiri na tutatumia hela sana mke wangu. Nielewe bwana. Usiwe hivyo. Na umezidi bwana, unaendekeza kazi kuliko mapenzi. Kazi, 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 kazi muda wote. Yaani hata muda wa kufurahi hakuna. Sio hivyo bwana, ila nikirudi nitahakikisha kwamba tunatumia mwezi mmoja kuwa pamoja ili tufurahie penzi letu. Umenisikia mke wangu? Mume wangu alinisisitiza huku akinipa ahadi. Kwa kuwa alikuwa na maneno matamu yenye kunishawishi vizuri, nilijikuta namkubalia na tulizungumza mambo mengi mno, lakini hakuacha kunisisitiza kwamba muda wa kulala unapofika basi nihakikishe kwamba dirisha sifungi. Nami nikamwambia nitafanya hivyo ikiwa kama sehemu ya kutekeleza matakwa ya mwanaume. Matakwa kwa mwanaume katika nyumba. Nilikuwa namheshimu sana mume wangu. Nilikuwa namuona kama baba kwangu. Yaani nilimfanya Kazumar kuwa kila kitu katika maisha yangu. Muda wa kulala ulipofika, nilienda kitandani, nikatoa shuka ambazo niliziweka asubuhi na kuweka shuka nyingine, kisha niliukaribisha usingizi. Nililala huku nikiacha dirisha wazi, kwa kuwa ndicho kitu nilichoambiwa na mume wangu, nami sikutaka kumvunjia heshima hata kama hakuwa ananiona. Usingizi ukanikolea, nikaingia katika dunia nyingine ya tulikokuwa kabla ya kuja duniani. Nikiwa katika dunia hii, ndoto ya kufanya mapenzi na mume wangu ilirudi tena, lakini siku hii ilikuwa ni tofauti kidogo, ambapo niliota nimetoka na mume wangu sehemu, kisha tukaenda kula maisha. Kama unavyojua, ile jioni aliniahidi tutatoka, kwa hiyo niliota ile kitu eti vile vile. Sasa ndoto yangu ikaisha tukiwa chumbani, ambapo mume wangu alinivua kila kitu na tulianza kufanya mapenzi. Kabla ya mambo yote kuanza kufanyika, aliweka pete katika sehemu yangu ya siri, akapeleka kulia na kushoto. Mwanzo nilihisi raha sana, lakini ilifika kipindi nilianza kuumia na kumwomba atoe. Naye alifanya hivyo. Alitoa kisha akaweka ndizi yake. Alifanya hadi alipofika mshindo. Hapo nikazinduka kutoka katika ndoto, kwa maana ilikuwa ni kama amefanya kwa nguvu hivi. Nikajikuta nimeshika shuka, kwa kuwa nililala chali, huku midomo yangu nimeifinya. Unaweza kusema nilikuwa kweli nafanya mapenzi. Baada ya kushtuka nilifanya kama jana, kwa kutazama kama sehemu zangu za siri zilikuwa na mchafuko. Mambo yalikuwa ni vile vile, yaani hakuna ambacho kilibadilika. Sehemu zangu za siri zilikuwa na mbegu za kutosha. Nikazidi kuchanganyikiwa kuliko hata siku iliyopita. Kuna nini ambacho kinaendelea? Mbona sielewi? Nilijiuliza maswali mengi sana. Kichwa kikawa kizito mno kutoa majibu kwamba nani ambaye huwa anafanya hivi. Hali ya sintofahamu ikanigubika kwa kitambo kidogo. Nikatamani kumpigia mume wangu simu ili kumweleza, lakini niliona kama ni usiku sana na atakuwa amelala, hivyo niliacha. Nikaweka simu pembeni, kisha nilielekea bafuni kuweka mwili wangu sawa. Sikuacha kuwaza kwa hiki ambacho kinaendelea, ni kwamba ninamzuka sana hadi naota kila siku, au kuna mambo mengine ambayo yanayotaka kuendelea na mimi sijui. Sasa inawezekanaje mtu kufanya mapenzi ndotoni halafu akawa ameloana? Kiukweli nilichoka mno. Basi nilioga hadi nilipomaliza, kisha nilirudi tena kitandani kutafuta usingizi, lakini siku hii haukuja kabisa.
Usingizi ulinipotea licha kujaribu kuutafuta kwa mara ya pili. Nilijikuta nafika asubuhi pasi hata kukusudia. Nikiwa bado kitandani, simu yangu iliita. Nikaamua kutupa jicho kutazama ni nani ambaye alikuwa anapiga. Hakuwa mwingine bali ni Kazmar. Nami nilipogundua kuwa ni yeye, niliamua kupokea. Habari za asubuhi mume wangu. Sauti yangu nzito kiasi ilitoa salamu. Salama sana. Umemkaje mke wangu? Vizuri tu, ingawa kichwa kinaniuma. Pole sana. Umeota ndoto mbaya eh? Hapana, ni nzuri tu. Ipi hiyo? Nimeota nafanya mapenzi na wewe, ila nikasita kuzungumza kama nilivyokuambia hapo awali. Nilihisi huenda mume wangu angedhani nachepuka. Kwa hiyo sikutaka kumweleza ukweli, lakini nilishangaa yeye akiendelea kuning'ang'aniza niseme nini ambacho kiliendelea. Kwa kuwa alitaka kunilazimisha kumsimulia huku akiniahidi kwamba atazidi kunipenda kama nitafanya hivyo, basi nilijikuta nafunguka mwanzo hadi mwisho. Nilimsimulia kuhusu ile ndoto ya jana, kisha nikamsimulia kuhusu ndoto hii mpya. Lakini kitu ambacho aliniambia ni kwamba, oh, safi mke wangu. Mume wangu, unasema safi wakati ni ndoto mbaya eh? Jamani, kwani kuna ubaya wote wa kuota unafanya mapenzi na mume wako? Hakuna ubaya, ila kwa nini nijikute nimeloa? Kwa nini tena mbegu za mwanaume ziwe kwangu wakati ni ndoto? Usijali. Usijali mke wangu, hizo ni mambo za kawaida. Vipi, dirisha unafungua? Ndiyo, huwa nafungua. Basi sawa, endelea kufanya hivyo hivyo. Mume wangu aliniambia. Kwa kweli maneno yake ama majibu yake yakanizidishia mawazo mno. Nikawa najiuliza kwa nini yeye amechukulia kawaida hiki kitu ambacho nimemwambia wakati mimi kinanipa msongo wa mawazo. Kwa nini pia ametaka nisifunge dirisha? Nikabaki njia panda mno, lakini sikutaka kumthibitishia mume wangu kama kauli yake niliipokea vibaya zaidi ya kumwambia kwamba sawa, nitafanya kama ambavyo umeniambia. Nakumbuka tuliongea mambo mengi sana huko mbeleni ya kuchekesha mno na kusimuliana jinsi ambavyo tulikuwa tukiishi maisha magumu hapo kabla. Na mwisho kabisa mume wangu alikata simu, nami nilijiandaa kwa ajili ya kwenda kazini. Lisali moja lilitosha kwa mimi kujiweka sawa, kisha huyo niliondoka zangu kuwahi kazini kama ilivyokuwa kawaida. Lakini nilikuwa ni mtu wa mawazo sana, jambo ambalo lilifanya mmoja wa wafanyakazi wangu aniulize, bosi, upo sawa kweli? Huyu hakuwa mwingine bali alikuwa ni Egi, msichana ambaye alikuwa akinipenda mno pale kazini, nami nilikuwa nampenda mno Agnes. Mara kadhaa katika chakula cha mchana tulienda kula pamoja pale Tifan Hotel. Siku hii basi nikaona napaswa kumshirikisha ili na yeye aniambie kitu chochote kile ambacho anakifahamu kuhusu ndoto. Kwa hiyo ulipofika muda chakula tuliongozana hadi Tifan Hotel na kuagiza chakula, huku kila mmoja alikaa kwa kumtazama mwenzake. Asubuhi uliniuliza kwamba niko sawa kweli? Niliamua kuanza mazungumzo. Ndiyo bosi, maana unaonekana kama mtu ambaye una mawazo, una mambo mengi sana kichwani. Unajua kwa nini nawaza? Sijui bosi, Agi alinijibu. Kusema kwake nilijikuta namsimulia kila kitu ambacho kilikuwa kinaendelea kwa siku mbili zile. La kwanza lilikuwa ni kuota ndoto za ajabu, lakini la pili likawa ni ile issue kutokufunga dirisha la chumbani kwangu. Hivi ulishawahi kusikia story kuhusu popo bawa? Egi aliniuliza. Nimewahi kusikia lakini sijawahi kukutana nao. Ndio, wapo vipi hao? Bosi, ni majinamizi, kwani unalalaga bila nguo? Zaidi ya nguo ya kulalia hakuna nyingine ambayo Napenda kulala nayo. Nyumba unafunga? Yaani ukiachana na hilo dirisha, maeneo mengine yote huwa nafunga. Basi jaribu kufunga dirisha, kisha vaa nguo zako za kawaida ili uone itakuwaje, aliniambia Agi. Niliona ni wazo zuri. Hata hivyo, katika kichwa changu niliona kwamba ni vyema nilifanyie kazi. Baada ya kula tuliondoka kwa pamoja tukarudi tena ofisini ambako tulizungumza mambo mengi ya kibiashara. Kisha muda wa mimi kurudi nyumbani ulipofika, niliondoka pale ofisini. Kichwani bado kulikuwa na wazo ambalo Egi aliniambia, na nilijitahidi kwamba ni lazima nifunge dirisha ili nione inakuwaje. Muda kulala ulipofika, kwa maana usiku, ni kwamba niliwasiliana na mume wangu huku nikiwa kitandani. Nakumbuka aliniuliza, kuna mtoto yoyote leo umemsimulia kile ambacho umekiota? Hapana mume wangu. Kwa nini unaniuliza? Nimekuuliza kwani kuna ubaya? Naye alijibu, unajua niliamua kumficha kwa sababu nilishaambiwa kwamba sipasi kumwambia mtu yeyote kuhusu maisha yetu ya pale ndani. Mume wangu kwa hili alinielewa, ingawaje nilihisi alikuwa na mashaka kwa maana hakuacha kuguna. Nami sikudiriki kumuuliza unaguna nini, kwa sababu nilijua angetaka kunibana zaidi ili kumwambia ukweli. Hakikisha kwamba dirisha hulifungi. Sawa? Mume wangu alinieleza. Kwa nini unataka dirisha nisifunge? Mimi huwa naogopa bwana Love. Mke wangu, wewe nisikilize mimi. Sijui kama unanielewa vizuri. Najua ninachokifanya. Hata kama, lakini tambua kwamba wewe hauko hapa. Mimi niko mwenyewe hapa nyumbani. Wakija wezi je? Nikivamiwa itakuwaje? Tafadhali, naomba nifunge leo. Hapana Zamda, nisikilize. Mbona unakuwa mbishi hivyo? Kwani tabia kurumbana na mimi imeanza lini? Mbona sijakuzoea hivyo? Na mwanzo hukuwa hivi. Au kuna kitu umemsimulia huko mtu? Mume wangu alinibana. Sawa mume wangu, nimekuelewa. Nilimkubalia kishingo upande ili kupisha swali lake la kudadisi kwamba labda nimemsimulia mtu huko kazini. Kumbe nilikuwa na langu moyoni, nalo halikuwa lingine bali ni kufunga lile dirisha. Mazungumzo yetu yalipokoma, niliinuka katika kitanda na kwenda kufunga dirisha na kuvaa nguo zangu za kawaida ambazo napendelea kwenda nazo kazini. Nikajirudisha kitandani kuutafuta usingizi. Kwa bahati nzuri niliupata na nililala. Nakumbuka kwenye saa 8 hivi nilianza kuhisi kama navuliwa nguo ambazo nilikuwa nimevaa. Nilifungua macho yangu ili kumtazama huyu ambaye alikuwa akinivua nguo zangu, kwamba alikuwa ni nani. Kwa maana alishamaliza kunivua juu, sasa alibakiza chini tu, yaani suruali. Msikilizaji, kumbuka hii ni sehemu ya 5 ya msimu wetu mzuri kabisa wa simulizi unaoitwa Wifi Mwenye Roho Mbaya au Sitaki Nikuue. Msimu ambao umeandikwa na Sam Dafur anayepatikana kwa nambari za simu 0717 25 54 98 na kusimuliwa nami msimulizi wako Emmanuel Chilimo kutoka hapa Emotion Walls, simulizi za sauti. Ninayepatikana kwa nambari za simu, anza na alama kujumlisha 255 657 2031 46. Tukutane katika sehemu ya 6 ya msimu wetu mzuri kabisa ambao unaendelea kutaradadi. Zamda yupo katika mtihani mkubwa sana kwamba ni kiumbe gani ambaye anamvua nguo na itakuwaje, atafanikiwa kumvua nguo ama hatofanikiwa. Usiache kujua nini haswa kitaendelea. Sitaki Nikuue. Tukutane katika sehemu ya 6. Subscribe, like, comment na kushare ili uwe miongoni mwa watu wa kwanza kabisa kupata simulizi. Lakini ili upate kwa urahisi zaidi, usisahau kubonyeza alama ya kengele. Hapo mara tu baada ya kusubscribe ili uweze kupata notifications pale ambapo tutakuwa tumekuwekea simulizi hapa hewani. Tukutane sehemu ya 6.